الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi na leo tutazungumza kuhusu aina za ibada na ania litahara, aina za ibada na vile vile nia ya kujitaharisha. Ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba alibadat, ibada ijmalan, kwa ufupi, tanqasimu ila qismain ithnain, ibada zinagawanyika katika vifungu viwili. Kifungu cha kwanza, ibadatu maqulatul maana, ni ibada ambazo zinaitwa maqulatul maana, maana yenye kufahamika makusudio yake, yani kwa lugha nyingine, hiya allati yudriku almukallifu alhikmata min tashri'iha, ni zile ibada ambazo anazozifahamu Muislamu aliyokalifishwa hikma ya kuwekewa sheria yake. Hizi kwa lugha nyingine wanaita maqulatul maana, yani hikma inayojulikana na kufahamika. Halafu kuna ibada nyingine ambazo zaitwa ibadatu ghairu maqulati almaana, ibada ambazo hazijulikani hikma yake, yani wanaita hiya allati la yudriku almukallifu au almukallafu alhikmata min tashri'iha, ni zile ibada ambazo hawezi kuzitambua mukallaf hikma ya kupewa sheria yake. Kwa hivyo hizi ndio ibada ambazo zitaelezewa kwa urefu inshallah zikija huko siku za usoni. Ndugu zangu Waislamu, kuweka nia ya tahara ni katika shartun fi sihhati ibadat, ni katika sharti ya kusihi ibada ghair maqulati almaana, ambazo hazijulikani hikma yake. Mfano, at-taharatu min alhadath al-asghar, kujitaharisha na hadath ndogo na kubwa. Idh la tudrak alhikmatu min ghusli hadhi a'dha'i ma anna dhahir taharatu alkull, kwa sababu hatuwezi kufahamu hikma ya kuosha viungo hivi tu, yani viungo hivi tu, mtu anapata hadath asghar akbar, ma anna dhahir, na kinachojulikana kwamba taharatul kull ni mtu kujisafisha wote tu, wote jumla jamala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ama kujisafisha na kwa ajili ya najis, fa innahu la yahtaju ila nia, hahitaji mtu kuweka nia. Ikiwa mtu aondoa najis pahali asafisha, kwa sababu maksud kinachokusudiwa kwamba ni izalatul aini najasa min albadani au athawbi au almakan. Kinachokusudiwa hapa ni kuondoa ile najisi wenyewe iliyoingia katika mwili au katika nguo au katika pahali. Kwa hivyo fayathuru mahallu najasati, sehemu hutaharika iliyokuwa na najis, bighuslihi, kwa kuoshwa kwake, bila nia, bila hata kuweka nia. Na hiyo ndio kauli yenye kutegemewa mbele ya mashekhe wetu. Kwa hivyo hadha wa niyatu allati hiya qasd bilqalbi, nia ni ile ambayo inakusudiwa au kusudio la ndani ya moyo. Innama tajibu, nia hii itakuwa ni lazima katika fi ghairi ma'qul maana min al-a'mal, kwa vile vitendo ambavyo hikma yake haijulikani. Kwa mfano kama vile mtu kwenda kusali kinia, kutia udhu na mengineyo. Ama almaqul almaana, ama maana Yenye julikana, kwa mfano kujisafisha na najis, fala tajibu lahu niyya, hakuna ulazima wa nia. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi, yambaghi almuslim daiman, Muislamu anapaswa daiman aifuatishe ibada mbalimbali ambazo maqulatul maana kwa kuleta nia, ama zile ambazo sio maqulatul maana hakuna kuwepo kwa nia yote ile. Wallahu a'lamu wa ahkam.